Kabla sijaanza kusema majina ya niliowateua, ningependa nianze kueleza baraza lenyewe litakavyokuwa, kwa sababu kuna mabadiliko machache. Kwenye ofisi ya Rais, badala ya kuwa na mawaziri watatu kama mwanzo, sasa ofisi ya Rais itakuwa na mawaziri wanne. Kwanza tutakuwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia uchumi na uwekezaji. Hapa kama ilivyo katika hotuba yangu ya kuzindua Baraza la Wawakilishi, nilisema tunataka kuhakikisha kwamba sekta binafsi inapewa kipaumbele, na waziri huyu afisi ya Rais uchumi na uwekezaji atasimamia hilo, kwa maana ya sekta binafsi, diaspora na kadhalika. Waziri wa pili katika ofisi ya Rais atakuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ. Watatu atakuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Utaona hapa nimeunganisha, hao walikuwa wawili. Katiba na Sheria alikuwa peke yake, Utumishi na Utawala Bora alikuwa peke yake. Sasa naifanya chini ya waziri mmoja. Na wanne atakuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Fedha na Mipango. Kwa kipindi hiki nimeamua kuileta Wizara ya Fedha chini ya ofisi ya Rais. Tukienda kwenye afisi ya makamu wa pili wa Rais, kutakuwa na waziri mmoja ambaye atashughulika na sera, uratibu na shughuli za Baraza la Wawakilishi. Hapa yako majukumu mengine yatakayotangazwa, lakini itajulikana kwa jina hilo: Waziri wa Nchi, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi. Kutakuwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo. Kwenye hii tumeondoa uvuvi, sababu uvuvi tunataka kuipa mkazo wa peke yake. Kwa hiyo kutakuwa na waziri wa kilimo, umwagiliaji, mali asili na mifugo. Wizara nyingine ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, hiyo inabaki kama ilivyo. Inayofuata ni Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Habari nimeitoa kwenye utalii, nimeiweka hapa ili utalii tuupe mkazo unaostahili. Wizara inayofuata ni Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Nasema maendeleo ya viwanda na sio biashara na viwanda, kwa sababu tunataka kuyaona kwanza hayo maendeleo ya ujenzi.